Pains can break you down, pains can break your heart, pains can break your knees. Ever you begging please, begging please. Across the world, there's peace I know. 'Cause I know there be no more tears in heaven. Pains can break you down, pains can break your heart, pains can break your knees. Ever you begging please, begging please. Oh, you know my name if I saw you in heaven. Across the wall, there's peace I know. 'Cause I know there be no more tears in heaven. There'll be no more tears in heaven. There'll be no more tears in heaven. Asante baba. Asanteni. Maunda mmemsikia, she's at rest.
Asante. Huyo ni baba mzazi wa Maunda
She's at rest.
ambaye ameimba wimbo huu kwa ajili ya mwanaye Maunda. Baba, kama una chochote unataka kumaliza kusema, karibu.
Sina cha kusema, ni kwamba nasema kwamba juzi, unajua Maunda hata hivi ni Mluthera, akija ananifundisha mambo ya Luthera, ananiambia, akawa ananipa story ya Jesus, akasema Yesu alipokuwa jangwani akaomba apewe msaada wa mtu wa kuongea, akasema unajua baba, mimi sijui kuongea sana. Baba yake akamwambia kwamba wewe ukifungua mdomo maneno yatatoka. Kwa maana hiyo lazima tuamini kwamba maneno yote alikuwa anaongea Jesus Christ, Yesu Masaya, kwamba yalikuwa ni maneno ya Mungu. Sasa katika sala moja ya Yesu ambayo siwezi kuongea yote, kuna sehemu anasema ni Baba tusamehe kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea.
Waliotukosea.
It's not a plea, it's a statement. Na ndio maana watu wengi wataenda motoni kwa sababu hawawezi kuwasamehe watu waliowakosea. Kama Maunda aliwahi kukukosea, samehe. Kama hujamsamehe leo, huwezi kumsamehe tena. Kama Bimja aliwahi kukukosea, samehe. Kama Banana aliwahi kukukosea, Wallace aliwahi kukukosea, Zorro nimewahi kukukosea, nisamehe, kusudi na wewe uweze kusamehewa. Asante.
Asante sana baba, tunashukuru.
Oh, oh.
Asante sana. Kwa wale ambao ni Wakristo, ile sala ya Bwana inasema tusamehe sisi kama tunavyowasamehe wale waliotukosea. Hivyo baba ametoa ujumbe mzito kabisa. Kusameheana ni jambo moja la muhimu sana katika maisha yetu sisi binadamu hapa duniani, kwa sababu sote tunapita tu safarini. Hivyo kusameheana ni jambo ambalo ni la msingi sana. Basi ndugu waombolezaji, tujiandae, tuwe tayari kwa ajili ya kumpokea ndugu yetu, dada yetu, mtoto wetu Maunda. Ndio tunataka sasa aingie nyumbani hapa.
Sijui wale nani wamefika, sijui nani wamefika.
Atakapoingia moja kwa moja